Na mtazamaji, hivi sasa ni wakati wa biashara, na kiongozi wa taifa Rais William Ruto ameliagiza bunge kuongeza mgao wa taasisi ya ubunifu ya Kenya kwenye bajeti ya kipindi kijacho cha matumizi ya pesa za serikali hadi shilingi milioni 500.
Vilevile aliagiza taasisi hiyo ihamishwe kutoka Wizara ya Masuala ya Vijana, Uchumi Bunifu na Michezo hadi ofisi ya Rais. Hii ni kwa minajili ya usimamizi bora na uchunguzi wa karibu wa shughuli zake.
Kenya inaendelea kuongoza bara Afrika katika utoaji wa pesa za kuanzisha biashara mbalimbali ambapo imevutia dola milioni 437 za Kiamerikani mwaka huu. Inafuatiwa na Misri kwa dola milioni 373, Nigeria dola milioni 218 na Afrika Kusini dola milioni 125 kulingana na takwimu za hivi punde kutoka kwa taasisi ya ubunifu ya Kenya. Rais William Ruto aliwapongeza waanzilishi wa biashara hizo kwa ubunifu wao na ujasiri ambao unawezesha kutambuliwa humu nchini na kimataifa. Alikariri kujitolea kwake kuimarisha mazingira ya ubunifu.
Going into the future, we must have a clear, determinate budget. And I'm going to be proposing to Parliament 500 million for Kenya Innovation Agency and a billion shillings for Startup Fund.
It is good to have a fund in government, but there's no amount of money that can be budgeted through our appropriation that can fund startups more than what venture capitalists can do if we de-risk their investment and say if this percentage of your investment can be recouped if in the first 3, 4, 5 years the company you target doesn't make it. And that was really the aim.
Rais alikariri umuhimu wa kuwepo kwa mazingira bora ya ubunifu katika kushughulikia tatizo la ukosefu wa ajira, akisema kati ya mahafla 500,000 na 800,000 huingia katika soko la ajira kila mwaka.
It is important that we harness the opportunity in this space as part of our plan of making sure that we create adequate, high-quality jobs for the young people of our nation.
Aliangazia haja ya kustawisha vipaji thabiti ya kiufundi, kusaidia utafiti unaoongozwa na vyuo vikuu na kukuza ujuzi wa ubunifu.
We need to reorient our minds towards making sure that the university becomes what it ought to be. Instead of theory, they go to research, to go to development, and we put in place the funding, and they can attract private funding to make sure that they raise enough money to run their programs.
Innovate, scale up the ideas that come, making sure that we commercialize either research from our university institutions or commercialize ideas from our innovators and take them to the next level.
Ruto pia alitoa mfano wa hatua zinazoendelea kutekelezwa kama vile utafiti wa vichochezi vya kuharakisha uzalishaji wa biashara ambao umezisaidia kampuni 18 na kuwezesha kupatikana kwa zaidi ya shilingi milioni 100.